Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ambayo inatuleta hapa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na tunatamka na tunawaambia wakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So kakangu, mimi wananiita Salim, sijui wewe nikumbushe jina.
Mimi naitwa Robert,
Robert. Asante sana. Robert Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana Robert, kwa leo hebu wekelea swali tulisikie.
Kwanza kabisa maswali zangu
Sauti uongeze kidogo, maanake masikio yangu ndio hivyo.
ziko, lakini kwanza kabisa mimi hupenda kitu inaitwa tuongee tukiwa na heshima, tuongee tukijaliana, kwa sababu hapa ni mafundisho, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha watu, hakudhulumu mtu, hakugombanisha mtu, na hiyo yote kwa Biblia ni hatia.
Naam. Kabisa. Na kwa Qur'ani ni hatia 16:125 Qur'ani. Ni hatia kwanza kumgombanisha mtu, kumtukana mtu ni makosa.
16 125 inasema.
Tumepatiwa namna ya kulingania. Yaani Qur'ani kila kitu imekiweka wazi. Yaani Qur'ani hijaacha kitu nyuma. Sikiza habari namna zinavyokuja.
Angalia hapo 16:125.
16:125.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema,
Kwanza tunapewa ruksa ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ndio tunasimama hapa kila wakati tunawaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tena tunaambiwa kwa hekima na mawaidha mema.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Sikiza, tena tunaambiwa mfanye mjadala wa aina ya ubora, yani mjadala ambao ni mzuri.
sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao.
Unaona, si tumekatazwa hata kutukana dini ya mtu, tumekatazwa kumtukana mtu, tumekatazwa. Tunaambiwa sio kuwatukana wao au kutukana dini ya mtu, hatujapewa ruksa katika Qur'an.
Kwa njia hii
Kwa njia hii ya kwenda ukiwatukana watu na kuwatukania dini yao.
huwezi kumvuta mtu akaingia hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake.
Hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyepotea.
Katika njia yake. Naye ndiye anayewajua walioongoka.
Na ndiye anayewajua walioongoka, maanake wale walioshika njia iliyokamilika. So kazi yetu tunaambiwa tufikishe tena kwa hekima na mawaidha mema, sio kuwatukana watu au kutukana dini yao. Na ndio unaona klipu zetu zote ukipitia huwezi pata tukimtukana mtu au tukamtukania dini yake. Hapana, hiyo tumekatazwa katika Uislamu. Tena itakuwa unapata dhambi ukimtukana mtu, kumbe wewe umeenda kulingania kisha ukawatukana watu, unapata dhambi kwa sababu utakuwa unaivunja Qur'an.
Kwa hivyo hilo ndio jambo langu la kwanza, kwa sababu ya Ukristo tunaambiwa hivyo hivyo, na najua bado Qur'ani inasema hivyo na nimesikia.
Unaona?
Shauri langu ama swali langu la kwanza ni kwamba katika Uislamu ama katika Ukristo, mwanzo wa dunia Yesu alikuwa?
Mwanzo wa dunia ukiuliza Yesu alikuwa, sina habari, kwa sababu sisi tunajua kila kitu kilikuwa kwa Mungu. So kama yeye ni kiumbe cha Mungu, alikuwa tu kwa Mungu. Yaani kila kitu kilikuwa kwa Mungu, hakuna kitu imemtoka Mungu nyuma. Because tunajua miaka milioni 1 Mungu anajua kila kitu itakuwa.
Tusome Yohana 17:5.
17:5.
Mambo ya Yohana 17 aya ya 5 inasema haya, 17 aya ya 5, kitabu ni cha Yohana, ndio hiyo niko naye babu.
Naam.
17 aya ya 5.
17:5 anataka.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
Umesikia? Anasema aje? Kabla ya ulimwengu kuwa, kumaanisha kwamba nini?
Yesu alikuweko katika Ukristo na sio mimi
Hivi katika Ukristo watu wengine walikuwako isipokuwa Yesu kabla ya ulimwengu kwako?
ijaongelea mtu yoyote. Yeye anasema baba yangu,
Ndio nauliza, watu wengine katika Ukristo walikuwako ama hawakuwako?
hao si wajui, lakini nafuata maandiko. Maandiko inasemaje? Hiyo ni Yohana, kwa Yohana anasema kwamba Baba yangu ikuje kama unitukuze, kama
Unitukuze, maanake lazima atukuzwe, maanake hana hii uwezo.
ama urudie,
Rudia, iko vizuri tu.
rudia.
Iko sawa tu, haina kasoro yote, iko sawa tu. Yesu anaomba atukuzwe na Mungu. 17 aya ya 5 inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Pamoja nawe
Sawa, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kwa umesikia hapo, utukufu ule niliyokuwa nawe kabla ya ulimwengu. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kabla ya ulimwengu kuumbwa. Hayo ni maneno ameongea kabla, atukuzwe the same kabla ulimwengu kuumbwa. Tumesikizana hapo?
Swali ni gani haswa? Maanake
Swali langu lilikuwa niliuliza alikuweko, before nisome hiyo, alikuweko.
Biblia inatuambia watu wote walikuwa kabla ya ulimwengu kwako. 91 Zaburi, sio Yesu tu.
Sio Yesu peke yake, hata wewe ulikuwa
91 Zaburi. Biblia inasema kila mtu alikuwako bana. Lakini tulikuwa katika ulimwengu mwingine, ndio ulimwengu wa kiroho huyo.
ulimwengu mwingine bwana.
Sikiza habari, sio ulimwengu huu.
91.
91 Zaburi.
Mambo ni ya Zaburi 91. Watu walikuwa huko.
Watu walikuwa wengi kabla ya ulimwengu kuwako.
Wewe Bwana,
Sikiza wewe Bwana in capital letter.
angalia hapa. Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Tena Mungu amekuwa makao yetu.
kizazi baada ya kizazi
Tena huko tulikuwa kizazi baada ya kizazi.
baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia.
Teremka. Teremka. Kumbe kabla dunia haijaumbwa tulikuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi.
Baada ya kizazi.
Hapo
Kwa hivyo sio Yesu peke yake, sote tulikuwa.
So si Yesu peke yake, so he have nothing else ambayo ati iko beyond wanadamu wengine, because hii inasema tulikuwa kwa Mungu kizazi baada ya kizazi, kabla hujaiumba milima wala hujaiumba dunia. So kabla ya dunia tuko kwa Mungu, na ndio sisi tulitoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu. Ndio unaona, so zote tuko wanadamu.
Ndio maana tunafunzana.
Na ndio nakuelezea sasa, sote tulikuwa huko.
Ni kweli?
Ndio mafunzo.
Aha. Swali la
So hakuna ati mtu special than other, sote tulikuwa huko kwa Mungu. Tena tulikuwa generation after generation, anayejua namna tulikuwa tuna survive Mwenyezi Mungu, manake hizo siri zake. Lakini anasema kabla hajaumba dunia tulikuwa, na ndio unaona tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu.
Hata Biblia inasema hivyo hivyo tu.
Swali la pili ni kwamba ningependa kujua katika Uislamu mtoto haramu ni mtoto gani?
Mtoto haramu,
Hakuna mtaarabu.
sijaisikia kuna mtoto haramu.
Ai.
Hakuna binadamu ambaye ni haramu,
Ama mtu iko?
sijapata. Kwanza Mungu anatuambiaje mtu awi haramu bana? Watini wa Zaituni sura ya 103. Ai, ati mtu haramu sijapata, labda unipe elimu, manake mimi sijapata mtu haramu bana.
Binadamu.
Binadamu ako sawa. Tena Mungu anasema amemuumba huyu binadamu namna gani bana? Watini wa Zaituni nadhani ni 103.
103.
103, msomea sikia, ati binadamu haramu. Ai, 95 nadhani, 95 Watini wa Zaituni.
90.
Anza moja tu teremka mpaka chini asikie.
Na hapa kwa tini na zeituni chini ya mti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa milima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa Na kwa mji huu wenye amani Makka
Asante. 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 Asante.
alilopelekewa utume Nabii Muhammad.
Teremka.
Bila shaka tumemuumba mwanadamu
Bila shaka tumemuumba mwanadamu.
kwa umbo lililo bora kabisa.
Tena mwanadamu ameumbwa kwa umbo ililo bora kabisa. Sasa sijaona mahali imesema mwanadamu ni haramu, sijapata hiyo. Sijui unakusudia nini haswa. Binadamu sijaona mahali anaambiwa mwanadamu ni haramu.
Mwanadamu ni haramu, hakuna
Mwanadamu akikufuru anakuwa kafiri, anaingia katika ukafiri, na akitubu kabla hajakufa anasamehewa, anaingia peponi, anakuwa Muislamu.
kafiri.
So mwanadamu huwezi kumtolea kauli, na ndio unaona hata tukisimama hapa, sijaisimama hapa nikasema nyinyi Wakristo wote motoni. Hapana, nawaambia ukifa katika hali hiyo kabla hujatubu ukatoka ukaamini ukweli, ndio utaenda motoni ukifa katika ile hali.
Hata Biblia imesema hivyo.
Lakini huwezi hukumu mtu akiwa hai, kwa sababu binadamu anabadilika.
Hakuna mtu anaruhusiwa kuhukumu.
Ndio hiyo, na ndio nakwambia.
Oh, kwa hivyo hakuna mwanadamu haramu.
So hakuna mwanadamu haramu.
Hizo ni ziko.
Binadamu anaweza akabadilika wakati wowote.
Ziko.
Binadamu haramu?
Anasema ziko.
Wanaongea, watu wanaongea.
Kama ni watu wanapiga stori zao wakiwa jaba.
Hiyo ni yao, hiyo ni yao, ni ajabu.
Binadamu anaweza kosea, anaweza akazini binadamu, anaweza akafanya maovu, lakini mwisho akatubia kwa Mungu na akawa binadamu mzuri, na Mungu akapokea tauba yake, kwa sababu Mungu ni mwenye kukopokea tauba za wanaomuomba msamaha. So hakuna binadamu haramu. Tena binadamu tunaambiwa ameumbwa kwa umbo ambao ni bora zaidi, the best creation Mungu amemuumba huyu binadamu nayo.
Bora zaidi. Hey.
Angalia, ametuweka mapua hapa mbele. Lau angekuweka mapua huku juu, ingekuwa inaingia maji ukinyeshewa na mvua, lakini ameiweka hivi, hata mvua ikija iwezi ingia ndani. Alafu hii mapua umewekewa, kuna nywele zina meamea huko, vumbi ikija ni kichungi inachunga hiyo vumbi.
Kichungi ziko hapo. Inachuja vumbi.
Masikio yenyewe Mungu amekuweka iko na vitu wanaita inaitwa wax ama wanahitaji, yaani kitu inakaa kama gum, hakuna uchafu kuingia, inakuja inakwama pale, inashikwa kama spark, ile uchafu haingii kule ndani. Alafu ile wax yenyewe inajitoa, inakuja inajitoa yenyewe, inajisafisha yenyewe masikio.
Inajitoa yenyewe.
Yaani Mungu amemuumba mwanadamu kwa umbo ambao ni safi mno, umbo ambao ni bora.
Umbo ulio bora bana.
Angalia mwanamke namna alivyoumbwa. Anaenda kwa mwezi, wa alayhi salam, anaenda kwa mwezi unampata mwingine anaenda siku tatu, ako siku zake, ile damu anasafisha mwili wake, yaani mwili wake ile damu ina nini. Alafu ajabu, Mungu ameumba nini? Amewaumba wanadamu kwa umbile ambao ni best, na hakuna hata hawa wanasayansi wanajaribu kuleta ati vitu wanaita robot nini, hawawezi. Manake Mungu kamuumba. Angalia mwanadamu amepewa megabyte ya memory yake, hakuna hata simu wala nini wala kompyuta wanaweza pata megabyte kama hizo. Yaani binadamu inawezekana mlionana naye miaka 20 iliyopita, akikuona ile megabyte yake inaanza kurudi, inaanza kurudi nyuma, inaanza kurudi nyuma, inarudi nyuma.
Anasema huyo ni fulani.
Anakuambia wewe si ulikuwa unaitwa fulani, si tulisoma na wewe class 1, na saa hiyo nyinyi ni wazee wa miaka 90.
Fulani bana. Bana. Wazee.
Na unamkumbuka kwa sababu imerudi nyuma. Ukamwambia si wewe tulikuwa tunacheza nayo mpira. Yaani Mungu anakuletea hiyo yote inarudi nyuma. Alafu unaona ile picha kabisa. Huyu tulikuwa naye, tulikuwa tunacheza naye. Yaani Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ambayo ni bora zaidi. Isipokuwa wanadamu wamekataa kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hapo ndio mwanadamu anakuwa ako chini kuliko wanyama, wakati anakataa kumwabudu aliyemuumba.
Umeelewa?
Lakini tumeumbwa kwa umbo ambao ni best sana, hakuna mtu haramu. Wewe usimuite ati mtu ni haramu.
Kwa hivyo hakuna mtoto haramu wala mwanadamu haramu.
Swali langu la tatu ni kusema
Naam.
twende kwa wana wa Israeli wakitoka kule Misri.
Naam.
Walipofika pale majini, maji ikatawanyishwa wakapita.
Naam.
Kuna wale watu waliangamia pale baada ya hiyo maji kurudi pamoja.
Naam.
Hawa watu ni watu wa kina gani?
Sisi ni watu wa Firauni.
Hao tunaelezwa ni jeshi ya Firauni pamoja na Firauni mwenyewe.
Walikuwa dini gani?
Wale hawakuwa na dini, walikuwa ni wapagani kwa sababu walikuwa wanamwabudu Firauni wakidhani ni Mungu. Hawakuwa na dini wale, kwa sababu hao walikuwa wanamwabudu Firauni, kwa sababu Firauni alifika mahali akajitangaza yeye ni Mungu, wakawa wanamwabudu ule Firauni. Sasa ile jeshi ndio Musa akatumwa akaambiwa, huyu Firauni amevuka mipaka, lakini nenda umfikishie kwa maneno laini.
Ndio maana Musa akatumwa.
Alafu akafika akamfikishia, akakataa, lakini mwisho alipoachilia, kisha akatuma jeshi kuwafikia.
Sasa Mungu akaleta nusra, bahari ikawa njia, wakapita. Hawa walipoingia bado kwa ile njia wakafunikwa.
Mamlaka ya Mungu inafanya kazi.
Hawakuwa na dini, ni mamlaka ya Mungu. Venye tu umeona kama Amerika juzi wamechapwa na moto. Unaona eh? Moto katika wanaita Los Angeles ama wanaitaje?
Yaani Los Angeles
Yaani moto wanajaribu kuzima izimiki. Kwa sababu Mungu anaweza fanya chochote. Yaani vitu vingine vinatokea Mungu kuonyesha nyinyi hamna nguvu, alafu mahali kumegongwa, wamechapiwa mahali wanaenda hii Hollywood, mahali wanaendanga kuact ma movie na nini.
hamna nguvu. Hollywood.
Lakini kanisa haikuchomeka.
Sina habari kanisa haijachomeka.
Haijachomeka.
Kanisa inaitwaje hiyo haijachomeka?
Hii ni gani? Lakini kanisa haijachomeka. Mahali hiyo moto imewaka, mahali unaongea.
Sina habari, labda utuletee video tuone.
Pengine
Mimi nakwambia kitu ambao kiko katika nini yote kuwa yani venye nini moto imeingia huko, na ile ni first world venye tunawaitanga first world, maana yake tunamaanisha wako na teknolojia
Iko.
yani wanajitosheleza kimaisha,
mingi, yani wanajitoshelesha kimaisha, wana teknolojia nyingi, lakini wameshindwa kuzima hiyo moto. Wamefight na moto, firefighters nini, wameshindwa.
ndege, magari,
Kwa nini? Mungu anaonyesha yeye ndio superpower, anawekea kakitu kadogo ambao ni watu wanajiita superpower duniani, wanashindwa. Kakitu kadogo tu kamoto tu anawekea chwa, wanashindwa. Sasa Mungu akileta moto na alete tetemeko ya ardhi na alete mvua ya mawe, watafanyaje?
alafu moto pamoja na upepo.
Lakini ni kwa kila mtu, si Amerika peke yake. Uwezani.
Nimekuambia hiyo, nimekuambia mambo ya, nimekuambia kwa mfano, yani kitu imetokea juzi tu, hata haijamaliza, imemaliza wiki kweli?
Ni methali mfano.
Bado juzi tu, yani kuonyesha Mungu ana uwezo wa kufanya anavyotaka.
Ndio maana
Yani Mungu anaonyeshanga watu dalili zake,
ndio nasema kwa kila mtu, hata si Amerika peke yake. Kwa kila mtu, Mungu ako na nguvu kwa kila mtu.
si ndio? Hiyo ikiletwa inakuwa ni dalili kwa sisi zote kabisa. Sijasema ati yako kwa Amerika peke yake.
Kwa sababu hata kwa Biblia alipochoma Sodom alifanya hivyo hivyo hivyo.
Asante. Weka swali lingine tulisikie.
Sasa swali lingine sasa,
So swali langu la mwisho ni kwamba
Swali lako la mwisho eh?
sisi Wakristo na Waislamu mbona tunapigana, mbona tunapingana? Na ukiingia kwa Waislamu wanamtambua Abrahamu, wanamtambua Yesu. Sisi wenyewe tunamtambua Yesu. Lakini kwa Biblia sijaona mahali Yesu anamtaja Muhammad. Lakini nimesikia Qur'ani hapa Muhammad anamtaja Yesu.
Swali yako gani? Unajua labda Biblia haijakamilika.
Nauliza
Kama ingekamilika ingetaja kila kitu.
unajua Biblia na Qur'ani ni vitabu zote za kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ah, hiyo sijapata hiyo. Hiyo ya kusema Biblia imetoka kwa Mungu, hiyo hapo mimi napinga. Manake sijaipata. Mahali popote pameandikwa Biblia imetoka kwa Mungu sijapata. Manake Biblia ni neno la Kigiriki, maanake mkusanyiko wa vitabu.
Moses alitoa nini 10 Commandments wapi?
Taurati.
Moses amepewa Taurati, alipewa Taurati na alipewa na
Taurati hakupewa Biblia.
Hizo ndio tunafuata.
Mungu. Hakupewa kitabu inaitwa Biblia. Biblia ni kitabu kinatokana na neno la Kigiriki, maanake biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. So Mungu hajapeana kitabu yote inaitwa mkusanyiko wa vitabu, hajapeana. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Ameteremsha Taurati, kateremsha Zaburi, kateremsha Injili, kateremsha Qur'ani. Na kila kitabu kilipewa nabii makhsus.
Hiyo
Haikupewa ati watu hivi hivi.
yenye unasema hiyo, mimi hiyo si yenye unasema Torati ni mimi naongelea mambo ya amri 10 za Mungu: usiue, usizini, usitamani mke wa ndugu yako, mke wa jirani yako. Alipewa akiwa wapi? Musa. Hizo ndio sisi tunazifata, nguzo 10.
So nyinyi mna Musa alipewa amri 10, hakupewa kitabu.
Hiyo ndio alipewa na ndio tunazifata, kwa sababu tunaambiwa tusiue.
Ati msiue.
Katika Biblia usihusike kwa mauaji yoyote, hufai. Ukihusika hiyo ni dhambi kwa Mungu.
Sio dhambi, Mungu anakubali kuua katika Biblia.
Hai, unasomanga Biblia gani wewe?
We kwani unasomanga Biblia gani? Tena Musa ndiye anaambiwa auwe na waue na watu wale watakaomwamini.
Kumaanisha hata kwa Qur'ani mnaua.
Hiyo ya Qur'an takuja tumalizane na hii kwanza.
Hata kwanza Biblia, tunasema Biblia hayu.
Si umesema Biblia mnakatazwa kuua?
Hatufai kuua.
Ati hamfai kuua. Wewe basi sio mfuasi wa Biblia.
Wewe sio mfuasi wa Biblia.
Kutoka 21:15 tena inasema mamako mwenyewe, mamako ukimtukana tu peke yake mamako, wewe unafaa uawe.
Qur'ani bana.
Tena Biblia ndio inasema uawe. Kutukana tu mamako uawe. Ati hapana, sio 15, 21 Kutoka 15.
15.
Muonyeshe aone na macho yake. Sijaandika mie. Na msomee pole pole asikie, alafu nikuje kwa Qur'an.
Mimi kwa kwanza, kama unatumia Biblia na utukane mzazi wako unafaa kuuawa.
Qur'an peke yake ndio imekataza watu kuua. Qur'an peke yake ndio imekataza kuua watu, lakini Biblia inakubali. Sikiza habari.
Angalia 21:15.
21:15.
Apigaye baba yake
Mtu yeyote anayempiga baba yake, yani wewe tulia kwanza, nataka twende pole pole ndio aelewe, sio mimi nimeandika.
au mama yake
Mtu yeyote ameenda labda amekasirika akapiga baba yake au akapiga mama yake, sikiza.
sharti auawe.
Angalia, sio mimi nimeandika, ndio hii inasema tena ni sharti, yani lazima auawe.
Biblia lazima auawe. Au
Hakuna msamaha katika Biblia. Kwa Qur'an ndio unapata misamaha. Shehe, malizia chini asikie. Wacha kumpiga tu babake, hata kuleta kinywa nini kidogo, teremka.
yeye amwambiaye mtu na kumuuza au akapatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo.
Sikiza, na mwingine mwenye kuuza mtu na akapatikana katika mkono wake yule ameuza mtu, naye pia anamalizwa. Biblia hii ndio inaruhusu hizo mambo.
Yeye amwapizaye baba yake,
Yaani wewe ukienda uambie babako, mnaongea na yeye ukamwambia wewe baba, hapa kwa jina la Mungu haukufanya hivyo, ama hapa kwa jina la Mungu ile shamba ni yangu.
hebu sema haki ya Mungu,
Ukiambia babako hivyo wewe unauawa. Biblia inasema.
Unanyoroshwa panga.
Mrudie ndio asikie vizuri.
Yeye amwapizaye baba yake
Yeyote anayemwapisha babake au mama yako ukamwapisha ati wewe mama niambie kwa jina la Mungu kama huyu ndio babangu, ukaapisha baba mamako,
au mama yake sharti auawe.
Yaani wanasema lazima uawe.
Ni Biblia inasema, sio
Sijui naona unamchunguza mchungaji, umpigie umuulize kama ndio ukweli hizi ama si ndio naona.
Mimi niko kwa Biblia.
Si ndio fungua hiyo Biblia yako.
Mimi niko kwa Biblia. Mambo zangu.
ni Biblia.
Fungua hiyo yako. Hapa Biblia ndio inasema nini? Ila katika Qur'ani ndio unapata msamaha iko.
Soma Qur'ani.
Qur'ani ndio unapata msamaha iko. Qur'ani ndio imeweka utaratibu na msamaha. Tena imekataza wala msiue nafsi. Unataka niongeze ingine?
Ongeza, haina shida.
Biblia inanyorosha
Biblia inasema hata mtoto wako akikwambia uabudu Mungu mwingine, uwe mtoto wako.
kwa hiyo mtoto.
13:5 Kumbukumbu ya Taurati. Unajua ukigusa huko mimi nakuleta pole pole. Yaani Biblia inasema hata mtoto wako akikuja tu akwambie twende tukamwabudu Mungu mwingine, wewe maliza.
13 inasema hivi.
13:5. Najua tunasoma maandiko yaliyoandikwa, sio mie nimeandika.
Haina shida.
13:5 nianzie hapo.
Kwa Biblia umepata sio?
Kumbukumbu hiyo hiyo Biblia.
Endelea, endelea, endelea.
Na yule
Unajua yeye aliniambia hii Biblia imekataza usiue bana, hiyo ni jambo mbaya sana. Alafu nashangaa mbona hii inasema uue?
kuna nyingine inasema fagia paka kuku, nyingine inasema fagia paka kuku.
Sikiza kwanza hii inasemaje? Hii 15:5, 13:5, alafu uteremke.
Na yule nabii, na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto
Yule nabii au muotaji wa ndoto, ukipata nabii yoyote au mtu anakuambia anaota ndoto,
na auawe.
Mungu anasema kwanza huyu amalizanwe na yeye.
Kwanza ukiota unanyora, ukiteleza suti tunakunyorosha.
Ati na ukijifanya nabii unamalizwa. Teremka chini 6.
Inaendelea kusema kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu
Teremka 6. Teremka 6 sasa. Enda 6.
aliyewatoa katika nchi ya Misri au komboa katika nyumba ya utumwa.
13:6 ndio nataka uendelee na hiyo.
Atakapokushawishi
Sikiza, akikushawishi
kwa siri ndugu yako,
ndugu yako mliotoka tumbo moja, akikushawishi kwa siri,
mwana wa mamako au mwana wa babako
mwana wa mamako au mwana wa babako au binti yako au mke wako kifuani mwako,
au binti yako au mke wako kifuani mwako au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoyajua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokee nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia, usikubali wala usimsikize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache, wala usimfiche.
Usikubali wala usimsikize. Teremka.
Muue, muue kweli mkono wako
Uwe.
uwe na ua wa kwanza juu yake katika kumuua.
Kwanza tena inasema mtu akija akakwambia uabudu Mungu mwingine usiyemjua, Biblia inasema hata mtoto wako malizana naye. Qur'ani haijasema hivyo. Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:156.
Kabla ya Qur'ani,
56.
Ngoja kwanza.
tusome kuhusu watoto sasa.
Watoto ya nani?
Au watoto unasema wakiua sijui nani wanafaa uawe.
Soma nini Ephesians?
Sijasema wakifanya, amesema
Umesema wauawe.
Ephesians. Biblia inasema wauawe, si ndio?
Oh.
Unataka usikie watoto vile wanafaa kuishi na wazazi.
Kuna ingine inasema wasiuawe.
Au wazazi unasema wakifanya sijui nini.
Sina shida. Bibi gani hiyo nataka?
Ngoja kwanza soma Biblia kwanza. Hii Ephesians 1,
Waefeso.
Waefeso 1 ngapi?
Waefeso ngapi ngapi?
Iseme wasiuawe.
Waefeso 1:1-4.
Haya, Waefeso 1:4 inawatetea watoto wasipokosa adabu wasiuawe.
1:4. 1:4.
Haya, Waefeso 1:4.
Ijasema wasiuawe, utasikia inasema nini?
Wacha tu.
Waefeso 1 aya ya 4 inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, katika bonde, katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake.
4.
Mpaka wapi baba?
Mpaka ngapi unataka?
Nimefika mpaka 6.
Waefeso ndio tunasoma.
Angalia hapo. Yenye anasoma ni hiyo.
Gani?
6, 6. Si moja, 6.
6 ngapi?
6:1-4.
6:1.
Oh, 6:1 hadi 4. Oh, si ungesema mara ya kwanza bwana.
Hii ndio nimekosea.
Haya. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adhabu na maonyo ya Bwana.
Unasikia?
Mimi nimesikia hii imesema ni wale wanaotii.
Hii ni wazazi wanaeleza.
Hii inasema wane
Wanafaa, sio wana wao, wanafaa kutii wazazi.
kabisa.
Ni kweli?
Hao wameambiwa watii. Kuna watoto ambao hawatii.
Wanafaa kutii. Unaona?
Sasa wale ambao hawatii, Biblia inasema wafanyweje?
Wale hawatii wanafanywaje? Wale hawatii
Ndio nakwambia wale wanafaa kutii, sio wale hawajasema wale hawatii, wanasema wale wanafaa kutii. Wanafaa kutii na
Hii tena ni tofauti na ile ingine. Ile ingine Musa anasema mtoto akimpiga babaye, kwa sababu tuna watoto wanapiga baba yao hata leo.
wanapiga baba wazazi wao
ni sawa, lakini
Ngoja dakika kwanza, labda nikupe ufanye research yako.
kuwa
Unajua wewe neno uliotamka ulisema nyinyi mnafuata amri 10, ukaniambia katika Biblia tulia, wala sina tatizo.
ndio hii, hata hii ni kwanza umeambiwa ni amri, ndio hii.
hii ya kuwa ni amri, si amri.
Ngoja kidogo, ukaniambia
Ngoja, ngoja, hiyo si hii umeambiwa nini? Respect your father and mother is the first commandment.
kabisa kutii wazazi kabisa haina shida, kuheshimu wazazi na baba haina shida.
Ni moja ya commandment ya kwanza. Na Mkristo anafuata hizo nini commandments, ni kweli?
So anafuata hizo. So na yule kabisa, wala sina tatizo, si tunafundishana.
Ni maagizo.
Huyu Musa akizungumza haya maneno kwa Biblia ni maneno ya kichwa chake au ni maneno amepewa na Mungu?
Watume wote waliongea maneno ya kutoka kwa Mungu.
Oh, so Mungu ndiye anamwambia.
Walikuwa na maagizo, kulikuwa na maagizo yao kutoka kwa wapi?
Asante. So Mungu ndiye anampa amri, anamwambia yeyote atakayepiga baba yake afanyweje?
Yeye anasema uwawe. Na hapa wanasema
Sio yeye, ni Mungu ndiye anasema,
So Mungu ndiye anasema
ni Mungu, Mungu ndiye alikuwa anatumia, ni kama president. President akituma minister hapa anakuja kufanya nini?
kabisa. So Mungu ndiye amepeana ruksa, ukitukana mamako ufanyweje?
Uwawe.
Kwa Biblia?
Kwa Biblia. Lakini
Yes, unaona sasa
sio lakini
na ndio sasa
hiyo, lakini ndio makanisa mengi
hiyo, lakini
haikubaliki.
ati ikubariki amri ya Mungu ikubariki.
amri ya Mungu ikataliwe.
Sasa huyu anatuonyesha Biblia.
Tuchague amri ya Mungu moja, ingine tuache.
Aingia hapo upige research zako alafu urudi. Alafu umenifurahisha sana.
Tutakubaliana naye zaidi ya
Anasema hiyo Biblia ikubariki. Maana Waislamu hii Biblia sio kitabu kinachokubalika. Mzuri huyu.
Sijasema hivyo.
nzuri tu.
Si ukisema amri haikubariki.
Usiharibu. Unajua Biblia inasema usiongeze na kutoa.
Sasa kama hatutoi, ndio hiyo.
Usiongeze. Mimi sijasema hivyo.
Na sitaki tutoe.
Nakwambia mwanzo tumekuja kufundishana. Tujakuja kwa kugaragazana siasa. Tuko kwa mafunzo.
Sasa wewe unaanza kunini kujamu.
Unifunze nikufunze. Sio kujamu. Wewe unajua kuweka Biblia.
Biblia kitabu cha nani? Biblia kitabu cha nani?
Sisi tunaamini kinatoka juu.
Kinafaa kufuatwa, hakifai kufuatwa?
Inafaa kufuatwa.
Na Biblia imesema mtoto akipiga babaye afanyweje?
Qurani inasema nini?
Mambo Qur'ani sasa.
Qurani nakupatia, Qurani inasema,
Biblia nini?
Ngoja, Qurani inasema nini?
Qurani haijasema mtoto akipiga babaye auawe, hakuna hiyo aya. Qurani inasemaje? Sura Luqman. Sikiza vizuri venye inasema.
Hata
Inasema
Sasa wewe nakuuliza direct unanirusha kwa Qurani kwa sababu umeogopa kujibu.
sio kuogopa, usiseme nimeogopa.
Sikiza Qurani inasemaje? Nataka nikujibu Qurani.
ukweli
Unajua ni kama unaficha ukweli kwa sababu aya imesema hivi, mimi naona unaruka.
Qurani.
Sikiza Qurani inasemaje kuhusu wazazi. Sura Luqman anza 12.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndio naingia kwa swali lingine.
Na Taurati ilikuwa ngumu basi.
Hey, Taurati sio mchezo.
Watoto wanauawa.
Wewe hakuna mtu anaweza kuifuata hii Biblia. Qur'ani ndio huda linasi, ndio inakuja kuondoa zile minyororo mizito ambao watu walikuwa nayo. Yaani wewe ukiongelesha babako vibaya ulikuwa unamalizwa hapo hapo, hamna mambo ya story nyingine. Tena ni amri ya Mungu, sio ati story za watu, hapana. Qur'ani inasemaje?
Na kwa yakini tulimpa Luqmani hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na atakaye shukuru kwa yakini anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na atakaye kufuru Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye, hahitaji kushukuriwa na yeye.
Ehe. Ehe. Eh. Teremka. Eh. Ehe. Teremka.
Na wakumbushe Luqmani alipomwambia mwanawe, na hali ya kuwa anampa nasiha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndiyo dhuluma kubwa.
Eh. Naam. Ehe. Eh. Ehe. Teremka.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Sikiza, Mwenyezi Mungu anazungumzia wazazi, anasema tumemuhusia mwanadamu kumfanyia ihsani wazazi wake. So huyu binadamu akikataa, hauawi katika Uislamu, anapata dhambi. Anakuwa kona dhambi kubwa sana kutokuwaheshimu wazazi wako. Lakini hakuna sheria katika Uislamu ati kwa sababu hujaheshimu wazazi wako uawa, hakuna. Lakini unapata dhambi na hauingii paradise. Yaani Uislamu uko wazi kabisa. Fanya research alafu utarudi hapa. Mimi wananiita Salim,
Mimi ni Charles Molinge.
Charles Molinge.
Molinge.
Asante sana. Mimi Muislamu. Hivi Charles ya dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo.
Naam.
Ehe.
Swali ambalo ningependa kuuliza kulingana na Biblia, sisi kama Wakristo inaanza kutoka kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo kulingana na Genesis stories inasema kana kwamba binadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu ilifikia mahali wakakosana. Kwa hivyo kwa Biblia wazazi wetu wa kwanza wakiwa Adam na Hawa. Sijui kwa Kiislamu ama Quran ama hao ndo wenu wa kwanza, ndo niulize swali. Nisiwe nauliza swali ambayo inaegemea upande wa Kikristo peke yake. So sijui ama walioumbwa wa kwanza kimsingi wa dunia.
Najua umeuliza maswali mengi. Umeuliza wazazi wetu, yani sisi zote tumetokana na Adam na Hawa, ama sio hivyo?
Naam, ndio hiyo sasa.
43:13 43:13 Qur'ani, 49:13 Qur'ani. Yaani Qur'ani majibu yamo. Yaani usiwe na wasiwasi eh. 43:13 Qur'ani, 49:13 Qur'ani.
Enyi watu,
Enyi watu,
kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu,
yaani tumeumbwa wote kwa yule mwanaume mmoja ambao ni Adam. Malizia.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Na yule mwanamke mmoja Hawa. So si zote wanadamu tumetokana na Adam na Hawa.
Na
Lakini sisi kama Waislamu tumeambiwa Adam na Hawa waliumbwa kwa matilio gani? Sijui kama Biblia imeeleza pia waliumbwa kutokana na nini.
hapo hata material gani ni udongo tu, lakini mambo ya material ina shida. Swali ninge
Kuna mahali katika Biblia inasema Adam ameumbwa kutokana na udongo.
kwa Biblia nisomee Genesis chapter 1 verse 27.
Chapter 1 verse 27.
Unaweza anza 25 tu, ina shida.
Unaweza anza 25. Ngoja 25.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nimefika
Mpaka ngapi unataka? Wapi matili iliyotumika? Kwa mfano Qur'an tunaambiwa mwanadamu ameumbwa na nini? 15:26 Qur'an. Yaani hatunanga kwenda hivi ama hivi. Yaani vitu vimenyoka. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu.
Sikiza matili yenyewe iliyotumika 15:26. Manake hapo mwanzo mimi nimepitia siku mingi sijajua matilio gani ilitumika kuumba huyu mwanadamu. So hawa watu wa Biblia maybe wapate kwa Qur'ani namna binadamu ameumbwa kutokana na nini haswa. 15:26 Qur'ani.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti.
Mungu anasema tumemuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti. So tunajua katika Uislamu mwanadamu ametokana na udongo. Sasa wewe uliposema katika Biblia mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo, mimi nilikuwa natarajia aya niione. Wakati imesoma kuanzia 25 imesema wanyama wakaumbwa sijui, na haikusema ameumbwa kutokana na nini haswa binadamu, haijasemekana matilio yake. Sasa hiyo itabidi uingie tena class ama upigie mchungaji umuulize, hivi Biblia inatuambiaje binadamu kaumbwa kutokana na nini haswa?
Sawa, acha nikuulize swali ambayo imenileta mahali hapa.
Aya, leta hiyo, naona itakuwa ngumu.
Sijui kama nimekwambia kwa Kristo kuna kukosana kwa binadamu na Mungu kwa sababu hakufuatilia yale maagizo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sijui kama kwa Korani kule kukosana kuko.
Kwa Qur'ani hakuna kukosana kwa Mungu na binadamu. Yaani Mungu aumbe binadamu alafu akosane na yeye. Mungu hajakosana na binadamu na ndio anatupa riziki. Sasa hata tutakosanaje alafu atupe riziki? Mungu hajakosana na sisi. Tena Mungu anatuita tena sisi ni waja wake. Mungu kwanza ukitubu tu kwa Mungu anakukubalia hapo hapo tauba yako. Alhamdulillah, sisi Waislamu Mungu hajakosana na sisi. Sasa kama nyie Wakristo Mungu kakosana na nyie, basi mna bahati mbaya.
Na mbona kuondolewa kwa binadamu katika bustani la Edeni?
Oh, ndio nataka kujua.
Kulingana na Waislamu.
Na Qur'an. Ndio hiyo 20 120 Qur'ani. Yaani wewe vitu ukivitaka kama hivyo, yaani sisi Waislamu tuwe tumekosana na Mungu Allah, na tunaishi kwa ardhi yake na tunapumua hewa yake, tunakula chakula ya Mungu. Si angekuwa amemalizana sisi kitambo? Mungu hajakosana na sisi, ni sisi wanadamu tunavunja sheria ya Mungu na Mungu anatusamehe tukifanya tauba kwa Mungu, lakini Mungu hajakosana na binadamu. Mungu akikosana na binadamu si anakuondoa kabisa? Hapana, sikiza, kutoka kwa katika Adam walitoka katika njia gani? Kutoka kwa nini peponi. Sikiza habari.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Lakini shetani alimtia wasiwasi. Sikiza vizuri eh?
alimchokoa chokoa akamwambia,
Alimchokoa chokoa Adam akamwambia, ewe Adam,
Ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Asante.
Basi wakaula wote wawili,
Basi wakaula ule mti wote wawili. Malizia.
na uchi wao ukawadhihirikia,
Walipokula ule mti ambao walikatazwa na Mwenyezi Mungu, Qur'an nasema uchi wao ukawadhihirikia, wakajua wako uchi. Malizia.
na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
Sikiza, walikuwa peponi wakaanza kujibandika majani ya peponi. Maana yake tunaambiwa peponi kuna majani, wakajibandika bandika majani ya peponi. Teremka na aya.
Na Adamu akamkosa Mola wake
Sasa hapo ndio Adam akamkosa Mola wake. Malizia.
na akapotea kidogo njia.
Na Adam akapotea kidogo njia. Sikiza habari sasa.
Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake na akamuongoa.
Sikiza, mwisho akamkubalia toba yake huyo Adam na akamuongoa. Malizia chini, alitokaje sasa?
Mwenyezi Mungu akasema, ondokeni humu nyote,
Sasa akawaambia, kwa sababu kwanza mmeteleza, mmevunja ile ahadi, ondokeni hapa nyinyi nyote.
hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi.
Hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi.
Vizazi vyenu vitakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe.
Asanti.
Na ukikufikieni kutoka kwangu uongofu,
Ikifika uongovu kutoka kwangu mimi Mwenyezi Mungu,
basi atakayefuata uongofu wangu na hatapotea wala hatataabika. Na atakayejiepusha na mawaidha yangu, basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu.
Teremka. Unasikia? So wakaambiwa sasa ondokeni katika hapa.
Na sasa kulingana na nimesikia kutoka na Korani, kulingana na Biblia, wakati binadamu alikosa akafanya makosa kwa Mwenyezi Mungu, aliondolewa katika bustani la Edeni vile vile.
Naam.
Alipoondolewa baadaye, tunaona Kwa sababu ndio tuwe sisi kama Wakristo. Sasa tunaona Yesu Kristo mwenyewe akija kufanya reconciliation baina ya binadamu na Mungu. Je,
Hapo hapo ndio nataka tuende pole pole kabla hujatupeleka mbio. Ni kumaanisha tangu Adam atolewe kulingana na Wakristo, Mungu hakuwa anaelewana na wanadamu mpaka Yesu akaja juzi juzi.
rudia swali yako.
Wewe umetuambia tangu Adam atolewe huko, Yesu ndiye amekuja kuleta upatanisho. So ni kumaanisha hiyo miaka yote wanadamu hawapatani na Mungu mpaka wakati Yesu amekuja.
Si Korani imesema Mungu mwenyewe aliwaondoa, mbona hawaondoe?
Amewaondoa kwa kutaka kwake, pepo ni yake, kila kitu ni yake, dunia ni yake, kwa sababu Qur'ani imesema aliwasamehe.
Hebu rudia.
Alafu ile kuwaleta duniani ni mpango sasa ya Mungu. Lazima mwanadamu aje duniani kwa sababu Mungu labda Mungu kapanga hivyo. Huwezi mpangia Mwenyezi Mungu na haulizwi, lakini Adam kasamehewa. So sisi Waislamu hatubebi dhambi ya Adam kwa sababu kasamehewa. Tena aliteleza kidogo katika njia ya Mwenyezi Mungu. So kuletwa duniani sisi tumeletwa ili tufanyiwe mtihani kisha turudishwe peponi kule Adam alivyokuwa baba yetu ambaye ni Adam.
Kwa hivyo hamjaletwa duniani, hamkuondolewa katika hapo peponi ambapo unataja, kwa sababu mmeteleza kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo kwa sababu amemsamehe. Yeye alimsamehe, ametuondoa kule kwa mpango yake. Sasa Mwenyezi Mungu akatuleta duniani ili tufanyiwe mtihani, nani baina yenu binadamu atakayeshikiza amri ya Mwenyezi Mungu, kisha mwisho turudishwe peponi.
Sawa basi, kama iko hivyo, nahofia Wakristo na Waislamu hapo tutakuwa kuna wenye wako east na wenye wako west.
Kabisa kabisa, kwa sababu nyinyi mnabeba dhambi ya Adam na sisi hatubebi.
Hapo hapo sasa.
Mungu wetu ni mwadilifu. Mungu wetu hatubebeshe hata dhambi ya babangu siwezi beba. Can you imagine? Wacha ya Adam, babangu aliyenizaa siwezi beba dhambi yake. Kila mtu katika Uislamu anachukua madhambi yake mwenyewe na ataulizwa yeye mwenyewe. Mungu wetu sio dhalimu, anibebeshe madhambi ati Adam aliyeumbwa miaka iliyopita, mimi napata dhambi hapa leo. Hata babangu aliyenizaa na mamangu siwezi beba dhambi yao, wataulizwa wao. Na ndio tunaelezwa sisi Waislamu, siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa ya gani aliyoyachuma. Hautaulizwa babako alichuma gani, hapana. Wewe ndio utaulizwa. Na kuna mtoto anaingia paradise na kuna baba anaingia motoni. Na kuna baba ataingia paradise na mtoto wake aingie motoni, kwa sababu kila mtu anaulizwa yeye mwenyewe. Huwezi ulizwa dhambi ya mtu mwingine. Mungu wetu sio dhalimu hivyo. Ati mtoto afanye ibada zake vizuri, afanye mambo yake vizuri, baba afanye makosa, ati mtoto ambiwe wewe simama hapo wewe bana, babako alikuwa mchawi bana, kuja pande hii ingieni motoni na babako. Hakuna. Mungu wetu afanye hivyo. Mungu wetu ni wa haki, anahukumu baina ya mtu katika yale aliyoyafanya. Tena hauhukumiwi kama huko unajua ulikuwa katika upande wa ujahilia, hujui, kuna hukumu yake kando. Mungu anahukumu kwa uadilifu. Na ndio unasikia mtoto hawezi pelekwa motoni kwa sababu mtoto hajui makosa. Mtoto mdogo hata ukimpatia moto anashika, hajui kama ni moto. Sasa utahukumu hata mtoto? Mtoto anaingia peponi. Unahukumiwa kwa yale uliyoyachuma, makosa ulio, na ndio kuna malaika anaandika kila kitabu mwanadamu. Sasa Mungu wetu sio kama wenu, wenu anakubebesha midhambi bana. Wewe haukuwa bana, unabeba midhambi ya watu waliokuwa bana. Pole lakini. Sasa wewe unabeba dhambi lakini ubebangi mazuri ya wale waliopita.
Sasa swali ambayo ningekuuliza
Leta swali usikwame.
sitauliza kwa sababu, acha nikwambie sababu. Sitauliza kwa sababu kulingana na Biblia kuna reconciliation. Binadamu alikuwa amemkosea Mwenyezi Mungu na akaenda mbali naye. Kulingana na Quran mlisamehewa huo wakati Adamu alisamehewa. Hivyo basi swali yangu haitakuwa na maana hata nikiuliza.
Oh, umeona itakuwa na maana.
Haitakuwa na maana hata nikiuliza kwa sababu binadamu uregesho wake na Mwenyezi Mungu uliletwa na Yesu Kristo. Sasa kama nyinyi mmeshasamehewa, sijui hakuna reconciliation yenu na Mwenyezi Mungu. Sasa hapo itabidi nikuache.
Kabisa. Sasa, lakini sasa hiyo yako ya Mungu wako ambaye anakubebesha dhambi. Kuna andiko katika Biblia inasema wewe umebeba dhambi ya Adam.
Sijasema tumebeba dhambi, nimesema reconciliation ile
Allah. Reconciliation inakuja wapi wakati wewe hukumkosea Mungu wakati hiyo?
mapatanisho. Sawa.
Sasa unapatanishwaje wakati wewe hukufanya dhambi wakati huo? Kwani wewe ulifanya?
Ati kama nilifanya aje
Wewe ulifanya dhambi ndio upatanishwe na Mungu?
huo wakati zi.
Sasa kama hukufanya dhambi wewe una shida gani na Mungu wako? Mwenye anapatanishwa ni yule amefanya dhambi. Au mimi ndio sielewi. 18:20 Ezekieli.
Mungu hawezi kubebesha dhambi ya mtoto ama baba, hapana.
Unajua hii ni mambo ya Biblia.
Na ndio Biblia inakueleza na ndio unisaidia andiko inayosema Wakristo wanabeba dhambi ya Adamu. Sikiza 18:20 Ezekieli.
Roho itendayo dhambi
Ezekieli anaambiwa roho itendayo dhambi.
ndiyo itakayokufa.
Sikiza, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sikiza,
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
mtoto hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
hawezi kubeba maovu ya mtoto wake. Malizia.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Yaani mtu akifanya matendo mazuri, hiyo ni haki yake, itakuwa juu yake. Malizia.
na uovu wake mwenye uovu
Na uovu wake mwenye uovu
utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake. Sisi ndio imani ambayo tuko nayo hata katika Uislamu. Wewe kama ni muovu, maovu yatakuwa juu yako kama hukutubu. Wewe kama ni mtu wa haki, haki itakuwa juu yako kama wewe umetenda matendo mazuri. Lakini haiwezekani wewe uzaliwe katika hii century ya 21st century alafu uambiwe ati unabeba dhambi ya first century. Hiyo sisi hatuna. Alhamdulillah, katika neema ya Uislamu hatuna hiyo. Sisi tutaulizwa kwa yale tuliyoyachuma, na ndio unaona Muislamu anatubu kwa yale madhambi ameyafanya, kwa sababu anajua hayo ndio atakaenda kuulizwa. Mungu atamuuliza, wewe nimekupa umri, nimekupa afya, ulifanya ibada? Hata ulizwa babako alifanya ibada? Hapana. Babako naye atasimamishwa aulizwe kivyake, mamako atasimamishwa aulizwe kivyake. Ile kitu tunafanya katika dini ya Uislamu ni fadhakir, kukumbushana. Unawakumbusha wengine wafanye tendo nzuri kwa ajili ya nafsi yao, kwa sababu atakayekufuru anakufuru kwa ajili ya nafsi yake, hakufuru kwa ajili ya nafsi ya mwingine. Sijui haya mafunzo yenu mazito.
Nahofia hapo tumetofautiana na imani, itabidi sasa tufikishe hapo.
Asante sana. So karibu sana, lakini naona mtakuwa mmechokeshwa sana kubeba dhambi za watu waliotangulia. Poleni sana. Karibuni katika Uislamu. Waislamu utaulizwa ile uliyoyachuma. Huwezi ulizwa dhambi ya mtu mwingine. Wewe utaulizwa kwa yale uliyoyatenda wewe. Huwezi ulizwa watu wengine. Unauliza watu wengine, labda babangu alikuwa ni maumau huko, babu yangu alikuwa maumau huko, kafanya vitu, niende kuulizwa ya maumau na mimi sikuwa wakati huo. Mimi nitaulizwa yale niliyoyafanya. Na ndio nyinyi wenyewe mnasemanga, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Kwa nini mnasema mtu atachukua mzigo wake mwenyewe wakati mngesema mtu atachukua mzigo wa Adam? Kila mtu ataulizwa yeye peke yako personally, hakuna kuulizwa kwa mwingine. Sikiza vizuri, ukiambia mtu habari yako, mimi yangu nzito, kwa sababu siwezi kusema nzuri wakati labda nyumba bado sijalipa. Unaona? Maanake hiyo ni swali. Ukisikia mtu anakuuliza habari yako ukasema nzuri, labda alikuwa anataka akuitie kazi kwa minister huko kwa nini, kwa serikali. Lazima useme habari yangu sio nzuri, labda sina kazi, nataka kazi. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Nawe pia.
Sasa hizo ndio salamu. Amani ya Mungu tunatakiana, lakini ukiuliza mtu habari yako, hapa kuna watu hata lunch hawajakula. So wanahitaji hata kama 500 waende wale lunch. Sawa eh?
Atasema ako.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo jina?
Joseph.
Joseph, weka sauti juu kidogo ndio nikusikie.
Joseph.
Josefu.
Yusufu.
Yaani maana yake Yusufu. Santi. Mimi wananiita Salim na Muislamu. So wewe ungekuwa na swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Nilikuwa nasikia mnasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Nikiwa hapa siku nyingine, lakini sikuuliza swali. Sasa swali ni mbona mtu akiuliza kitu tena mnampeleka kwa Bible?
Kwa mfano umeuliza gani tukakupeleka kwa Bible?
Sio kuuliza. Naona ni kama kuna vipengele fulani kwa Biblia hamkubaliani nazo. At the same time mtu akiuliza swali mnasoma Bible.
Hujauliza swali ndio tusome Bible. Bible tunaleta kwa ajili ya Wakristo. Kuna Mkristo akija hapa anasema nisomee Biblia wa Efeso 6:1. Sasa tutamsomea Qur'ani. Na amesema nisomeeni wa Efeso 6:1. Si lazima uwe nao ndio umsomee aone. Wale ambao hawajabeba hard copy tumebeba kwa niaba yao. Sasa wewe uliza swali yako uone kama tutakwambia usomee Biblia. Mbona swali yako hujaleta?
Sasa swali yangu ilikuwa aje,
Leta hiyo swali yako.
Biblia iko na makosa gani?
Biblia Kwanza hatujui ilipewa nabii gani, kama nyinyi mnaitumia.
Kama sisi Wakristo tunaitumia, iko na makosa gani?
Sasa kwanza vitabu vinakuwa na watu mahususi waliopatiwa zile vitabu, sawa eh? Kwa mfano 17:2 Qur'ani, vitabu vina watu waliopewa na maana majina yao 17:2 Qur'ani.
17:2 Al-Karim inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na tulimpa Musa kitabu.
Naam. Sikiza, na tulimpa Musa kitabu. So Musa alipewa nini?
Kitabu.
Kitabu alichopewa Musa, sisi tumefundishwa katika Qur'ani, tunaambiwa alipewa kitabu inaitwa Taurati. Sawa eh? Na kuna mwingine anaitwa Daudi alipewa Zaburi, na kuna mwingine anaitwa Isa ibn Maryam alipewa Injili, na kuna mwingine anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa Qur'ani. Sasa hii Biblia hii ambayo unatuambia nyinyi mnaamini kitabu kinaitwa Biblia, kilipewa nani katika nchi gani? Kwa sababu sisi tunajua hizo vitabu vilipeanwa wapi na nani kapewa halisi. Qur'ani 96:1 anza asikie hizo vitabu viliteremka wapi na anatajwa watu. So lazima tujue source ya ile kitabu kilipeanwa kutoka wapi, nchi gani. So tuambie Biblia ilipeanwa kutoka nchi ya Kenya ama Tanzania ama Uganda, ili tujue source. Sikiza, Tini wa Zaituni.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na hapa kwa tini na zaituni,
Ehe. Sikiza, Mwenyezi Mungu anasema anaapa kwa tini wa zaituni. Ehe.
chini ya mti hii
Kwanza tini wa zaituni ni mti, yaani chini ya hiyo miti ya zaituni, ehe,
amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu.
wamepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu alayhi salam. Ehe.
Na kwa mlima Sinai
Na kwa mlima Sinai, tunaujua mahali huko mlima Sinai. Ehe.
amepata kitabu hapo Nabii Musa.
Kumbe Musa amepewa kitabu katika mlima Sinai. Teremka.
Na kwa mji huu wenye amani,
Na kwa mji huu wenye amani, yaani mji wa Maka tunaujua uko hapa Saudi Arabia, Maka.
yani Maka,
Ehe.
alipopelekewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naye Nabii Muhammad kapewa kitabu akiwa huko Maka. Sasa hii Biblia ilipeanwa katika nchi gani kwanza, na ilipewa nani? Anaitwa nani mwenye alikabidhiwa? Ngoja dakika moja, ili sisi tuikubalie kuwa ni kitabu ambacho kina mpangilio wake. Kilipewa nani? Nani alipewa Biblia kwanza? Anaitwa nani?
Mimi siwezi kuambia mwenye alipewa, but sisi kulingana na vile ni Mkristo, sijawahi fuatilia nani alipewa, but najua the Holy Bible
So we mwenyewe hujui, ni makosa basi kufuata kitu ambao hujui nani alipeana.
ni ya Wakristo.
Wapi imeandikwa mahali Biblia ni ya Wakristo?
Imepewa kwa Biblia imeandikwa na watu, the inspired people.
Wapi imesema Biblia imeandikwa na inspired people? Nipatie andiko moja ama sehemu yote, ama mchungaji unaweza muuliza,
Nitaitafuta nikuletee kesho.
Unaweza kumpigia
utatafuta uletee. Sasa hiyo ndio tatizo. Biblia ni hii cover hii unaona hapa. Ukiondoa hizi cover, uanze hapa, hakuna neno Biblia. Na ndio nikakwambia ukiangalia katika mambo ya Biblia, tafuta, fanya research yako, wanasema inatokana na neno la Kigiriki, maanake biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu, short and clear. Hakuna mahali imesema hicho kitabu cha Mungu ama nini. Wewe ndio unajazia na unasema ati Biblia ni ya Wakristo. Je, kuna mahali inasema Biblia ni ya Wakristo? Hujajua pia. Enda uulize pia mchungaji, akikueleza njoo. Maanake kitabu chako Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio imekuja kwa ajili ya watu wote.
Sasa
Tena Mungu anaita huda linas, mwongozo kwa ajili ya watu wote.
sawa, nyinyi kama Waislamu Biblia inawasaidiaje?
Sisi Biblia itusaidii, na nimekujibu na nikakwambia hivi, Biblia tunaleta, na ulipouliza swali umeona hujauliza swali, nikuambia uliza swali uone kama nitakusomea Biblia.
Unaona?
Mimi nitakusomea Qur'ani, lakini wewe ukiniambia tusomee Biblia na kuambia ndio hii hapa sasa. Ukiingia kwa Biblia na mimi naingia huko na kutolea andiko huko, kwa sababu ndio umeingia wewe mwenyewe. Kitabu chetu Qur'ani ndio mwongozo kwa ajili ya watu, tena kimekamilika. Uliza swali yote, mimi nakujibu saa hii.
Hapana, siwezi kuuliza swali.
Huwezi uliza.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuconfirm kwa sababu mko na Biblia, mna prefer at the same time.
Tunaibeba tu kwa sababu haina mtu ambaye ni makususi ambaye ameambiwa asome Biblia pia hakuna. Hakuna mahali imesema ni ya Wakristo, hakuna.
sio kitabu cha Wakristo
Sio kitabu cha Wakristo. Usisingizie, manake hakuna mahali imeandikwa.
Na Qur'ani ni kitabu ya watu wote, na ukitaka na kuonyesha ni ya watu wote Qur'ani, sio Waislamu.
Sio cha Waislamu. Qur'ani sio Waislamu.
Ati Waislamu wakatalie Qur'ani? Hapana, Qur'ani ni ya watu wote. Allah sasa sema ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote, sio ya mtu mmoja. Qur'ani ni ya watu wote, na ndio unaona nikija nazo nagawa kwa kila mtu.
Ni sawa, wache ni kuna swali, wache nijipange kesho nitakuja nikuulize.
Ujipange vizuri, kesho uje. Asante sana. Karibu basi kesho sana ukuje na mapema. Ita Salim, wewe anakuitaje?
Mimi wananiita Boniface.
Bon Face.
Yeah.
Wa?
Hivyo tu.
Bon Face.
Yeah.
Asante sana. Mimi Muislamu,
Nakaribia na wewe.
Mimi Mkristo.
wewe Mkristo.
Yeah.
Swali gani ungependa kuinjika kwa Waislamu? Nafasi iko tena kuzuri, hewa nzuri. Injika swali tulisikie.
Swali yangu ni hii, wakati yenye Yesu Kristo atakuja kurudi, hata kwa Korani inasemekana atakuja kama mtawala. Wakati yenye atakuja kama mtawala, na hawa nabii wengine hao wote wakina Muhammad watakuwa upande gani?
Leta hiyo nobo Qur'ani hapo. Swali yako nzuri.
Yeah.
Na ukiuliza mimi nakujibu tu na Qur'ani. Qur'ani 3:55. Piga hadithi yake asikie vizuri kwa raha zake.
Ndivyo.
Tena kwa raha zako. Anakuja na hao manabii wengine watakuwa namna gani? Asikie vizuri tena kwa raha zake.
The advent, descent of Isa Jesus, son of Mary.
Son of Mary.
Narrated by Abu Huraira radiallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said,
Radhiallahu. Asante. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anasema haya maneno.
by him in whose hand my soul is, surely, surely Isa or Jesus, the son of Mary, alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims
My show is Yesu atateremka miongoni mwenu nyinyi Waislamu, kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, anateremka kwetu sisi Waislamu. Sawa? Naona unafurahia.
Endelea tu.
Mimi naweka pia challenge hapo na utanijibu baadaye.
Haina shida.
Utanitolea kokote Yesu atateremka kwa Wakristo. Andiko moja kwa Biblia utanipa. Qur'ani inatuambia Yesu anateremka kwenu nyinyi Waislamu kwa sababu ni Muislamu. Tena atatumia kitabu gani? Sio Biblia, sikia kitabu atatumia.
and will judge mankind justly by the law of Quran
Na atahukumu watu kupitia sheria ya Qur'ani. Sio sheria ya nchi ama sheria ya kitabu kingine, sheria ya Qur'ani. Malizia, na atafanya nini?
as a just ruler.
Na atakuwa as just a ruler. Malizia.
He will break the cross.
Atavunja vunja misaraba. Na ndio unaona kuna kanisa zingine wamejanjaruka wakaiondoa mapema. Waliposoma hii hadithi wakajua Yesu anakuja kuvunja vunja misaraba.
Kangoa.
SDA wakang'oa.
Basi sawa.
Unaona wewe ukabakisha yako, Yesu anakuja kuivunja vunja.
Ni sawa. Sasa unajua hii Quran, unajua mwenye mnasema sijali teremshia kwa kifua yake sijui Muhammad, unajua lazima aongee kwa kuisifu, lakini sisi wenyewe hatuwezi tukajua hii mambo ya hii Quran vile inaenda, kwa sababu nyinyi mnasema ni mambo ya Muhammad sijali teremshiwa, mwingine akaandika na Muhammad mwenyewe hakuisoma. Unajua lazima nikuambie usome na ni confirm. Sasa tena hapo mahali unajua tulienda chenga kidogo.
Sijakuelewa swali yako sasa ni gani?
Nasema
Tulia kwanza. Nataka tuende polepole ili watu wapate elimu. Ulipokuja hapa umeuliza swali ya kisomi. Ukaniuliza huyu Yesu akiteremka atakuwa kuwaje na manabii wengine watakuwa kuwaje? Nikakujibu vizuri, tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa huyu Yesu atakapoteremka anateremka miongoni mwenu nyinyi Waislamu, na atatumia kitabu cha Qur'ani kuwahukumu watu. Maanake Qur'ani kuna hukumu zote ambayo mwanadamu anahitaji kuishi katika ardhi. Atatumia Qur'an na atavunja vunja misaraba. Sawa? Qur'ani ndio imetueleza. Sasa ukapindua kibao ukasema ati wewe huyaamini hayo kwa sababu mnasema Muhammad aliteremshiwa sijui nini. Sasa hizo ni zako umeweka. Wewe swali uliniuliza ni kujibu, hukuweka condition mwanzo, lakini wakati umeona jibu limetokea ndio ukaweka condition. Unaona unacheka?
Hapana.
Ndio ukaweka condition. Unaona? But because Wakristo wengi mimi nawajua wanapoona haki inapatikana anapinda sasa.
Wewe huku niwekea condition, uliniuliza swali direct na sijakuendea kwa Biblia, mimi nimekusomea Qur'ani na nikakuonyesha, na hayo ndio naamini. Sasa kama uko na swali nyingine nitolee. Mimi nimekuonyesha Yesu anateremka miongoni mwetu sisi Waislamu. Sasa wewe nisaidie andiko moja, wapi Yesu atateremka kwa Wakristo? Ikipatikana leo sihubiri hapa.
Hapa itakuwa ni marufuku.
Sasa unajua hapo tujachambua Biblia yote. Sasa ndio tunaelekea kuchambua.
So Biblia hujachambua ndio utaenda kuchambua.
Ndio tunaelekea. Yeah.
Utaniletea lini hiyo?
Hata kesho ala.
So hiyo utaleta kesho. Alete swali lingine sasa.
Alafu swali lingine ni hii. Unajua mkienda kwa Uislamu, sijui paka ati sijui mjifunze sijui ni lugha gani hiyo ati ndio ya kuomba nini na nini hiyo. Sasa unajua watu wengine wako vichwa ngumu. Sasa kama mtu ni kichwa ngumu inabidi hata jifunza hiyo kitu kwa sababu ni kichwa ngumu, hata ingia falme mbinguni.
Ako wapi huyo kichwa ngumu?
Anasema hii lugha, angalia hii
Unajua huwezi sema kitu bila kunipa mfano. Hebu nipe mfano wa kichwa ngumu.
kichwa, ngoja, kichwa ngumu iko hivi.
Wewe ni kichwa ngumu?
Mtu mwenye anafundishwa na aelewi.
Hakuna mtu duniani ambaye anafundishwa asielewe. Kwa mfano, sema alifu.
Hapana.
Sio tamke.
Si utamke tu alifu.
Alifu.
Ba.
Tamka tu.
Sema ba.
Si unajua lazima nitamke chenye najua. Sasa baya nini?
Si ndio hiyo, si ndio maana unaambiwa
Hiyo sasa ndio kufunzwa hiyo Kiarabu.
Sasa kitambo ufunzwe na Mwenyezi Mungu, labda anaelekea kumaliza mambo yake.
Nani kwani uliongea na Mungu wewe?
Bwana
Wewe acha siasa. Kwani wewe uliongea na Mungu akakwambia anamaliza mambo yake?
Hapana, unajua muda haijulikani ndugu yangu.
Sasa kwa nini wewe umepeleka, ngoja kwanza.
Unajua
Wewe huyu kaka mimi namuona ana hidden agenda.
bwana.
Kwa nini ngoja? Kwa nini wewe umepeleka mtoto wako shule na hujui kama muda imeisha? Kwa nini ulipeleka mtoto wako shule?
Unajua siku yenye Mungu atakuja haijulikani.
Sasa kama haijulikani, wewe usiseme utasoma.
Kama uko kwa hiyo na sasa kama uko kwa hiyo harakati hiyo na akuje kama hujaisoma kutakuwa aje?
Itakuwa vyenye mtoto wako ameenda shule, Mungu akija ndio hivyo itakuwa. Mungu ndio anajua. Sasa wewe usihukumu hukumu. Yaani wewe sasa kujua ukweli, unaanza wewe umepeleka mtoto wako shule asome. Hakuna mtu kichwa ngumu, kila binadamu anaelewa. Hizo nakuambia ni alphabetical za Kiarabu, za kujua Kiarabu. Sikiza, na kuna alphabetical za Kizungu. Unaenda tu, sisi tulikuwa tunasomeshwa A B C D. Sasa hii hawasomeshwi hivyo, wanasomeshwa A B Q, sijui A B Q D, kitu kama hiyo, ili waweze kushikanisha maneno alafu waelewe lugha. Hakuna dunia hii lugha ambayo ukitaka kwa moyo wako huwezi kuisoma, haiko.
Ni sawa.
Ukitaka saa hii kusoma Kikuyu utakielewa na utasoma. Tulia. Ukitaka kusoma Kichina saa hii ambayo kwanza inaandikwa sijui wanaandika kutoka juu kwenda chini, kuna Wakenya hapa wanakuongelea Kichina huwezi, hata unaweza dhani Mchinku, na kumbe tumezaliwa na yeye hapa. Kila kitu inakuja na passion na unataka kusoma.
nia na nia.
Sasa wacha nikuulize, kama wewe unaweza omba kwa hiyo Kiarabu yako hiyo na mimi niombe kwa Kiluhya, Mwenyezi Mungu atatusikia sisi wote.
Kwanza hapo ndio watu wanatupa mbao sana, ambao sio Waislamu wanadhani ati ukiomba Mungu, Mungu anakusikia.
Yeah. Ai. Yeah.
Lakini sisi wakati tunatumia Kiarabu ni kwa sababu tuko wengi na tuko race tofauti. Dua wewe ukikaa pale labda uombe Mungu, mwambie Mungu nisaidie leo sina hii. Mungu anakusikia, Mungu anasikia lugha zote. Lakini tukiwa wengi, saa hii tumeenda kwa msikiti, kuna Mchina, kuna Mjapani, kuna Mjaluo, kuna Mkikuyu, kuna Mkisii. Alafu mimi ni Mkikuyu, niende pale niseme ati gaine monene, gaine monene.
Ni sawa, ni sawa.
Huyu Mkisii ataelewa nini?
Na sasa
Lakini tukiingia kwa msikiti wanasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi Mkikuyu najua anasemaje, huyu mwingine anasikia anasemaje. So kila kitu iko wazi.
Na sasa kama yule mtu ameenda pale ndio anajifunza sasa hiyo balaa hajajua. Si unaona mtakuwa mnamtenga kando. Inafaa kama ni Kiswahili.
Hakuna mtu anayetengwa. Tulia, tulia sasa nikufunze. Kama wewe hujajua, hakuna mahali unatengwa. Unaswali nyuma, unakuwa uko nyuma ya imamu. Tukienda kwa msikiti, anayeongoza sio kila mtu, anaongoza anaitwa imamu. Sasa wewe utaenda vyenye unaona watu wanavyoenda. Unanipata vizuri eh?
Na kwa nini si kwa Kiswahili?
Na si umesali pale?
Si lazima hata Kiswahili hiyo si inaeleweka, watu wote wanaweza elewa.
Kuna lugha ibada.
Sasa Kiswahili watu wote hawaelewi. Kiswahili inazunguzwa kwanza wacha hivyo. Kiswahili hata Kenya, enda hapa Ujaluoni, Watu wengi hawaelewi Kiswahili vizuri. Uongo ukweli?
Sasa hiyo Sasa hiyo lugha na Kiswahili gani softi?
Sisi ni Wakenya hapa.
Si ni sasa hii Kiswahili yenye sisi tunaelewa.
Sasa wewe itakuwa unaleta nini?
Sasa Kiswahili hiyo iko sawa.
Kiarabu ndio lugha ambayo Qur'ani imeteremka nayo na lazima tuisome ndio tuielewe pole pole, tena inanga ugumu, ni pole pole. Tena hakuna kitu unalazimishwa, tunapelekwa tena pole pole kwa utaratibu, hatuna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
So karibu sana tena, kusoma ni free. Labda wewe unaogopa fee.
Hapana, Hapana, mimi nasoma tu hata kwa Kiswahili tu.
Fee hakuna. Saa hii ukisilimu, tusikia, saa hii ukisilimu unaingia madarasa iko hapa Mukuru kwa Reuben. Kalamu iko pale, kitabu iko pale ni free, mwalimu ako pale ni free, ni wewe tu masaa yako. Tena unaambiwa lisali moja ama 20 minutes unafundishwa tena free.
Na sasa hiyo muda nitakuwa nimetoa wapi na inafaa niende kutafutia watu wangu cha kukula?
Kwani 20 minutes katika maisha yako upatangi?
Lazima niende kuzakanya nikitoka.
Na hii umepata ya kusimama hapa umetoa wapi muda?
Hii ni harakati ya kutembea tembea tu kidogo.
Acha mchezo. Wewe maswali ndio yameisha. Huu maswali yakaisha. Hana swali la kuuliza. Mimi sasa muelewa.
Sawa, kesho. Okay,
So unasema kesho wewe kuwa Muislamu tu, acha kupinda pinda, unapita hivi unaenda hivi unaenda hivi. Hakuna muda mwingine. So kesho tupatane na naambiwa pia muda imeisha mpaka hapo kesho inshallah. Nasema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika Uislamu.